Madereva na watumiaji wa barabara mkoani Tanga wametakiwa kufuata sheria bila shuruti ili kupunguza ajali za mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo itasaidia kufanya mkoa huu kuwa ukanda usio na ajali. Kauli hiyo imetolewa na Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga Samuel Mwampashe wakati akimwakilisha Kamanda wa Polisi mkoa wa Tanga katika kongamano la wadau wa usalama barabarani ndani ya jiji la Tanga.
Kama uko peke yako, jione kwamba niko na kitu kingine sheria inanikataza. Sio trafiki, sio mtu mwingine ananiona, hapana. Sema mimi mwenyewe sheria hii hairuhusu nikifanye kitendo hiki. Sheria hii hairuhusu nipakie abiria watatu kwenye bodaboda yangu. Hapo tutapunguza ajali.
Akifungua kongamano hilo, naibu meya wa jiji la Tanga Joseph Corvas akaeleza umuhimu wa wazazi na walezi kupata elimu ya namna ya kuwanusuru watoto wao wasipate ajali.
Kutoka kule kwangu mpaka Maweni ni zaidi ya kilomita 7. Kwa hiyo mtoto, yani watoto 9 wanapakiwa kwenye bodaboda moja kuja Maweni na kuja Saruji ambao ni takribani kilomita 7. Kwa hiyo ninaona wazazi wanaona 2000 ni nyingi, lakini kumbe kuna madhara makubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga Leopard Fungu hapa akafafanua umuhimu wa kuwakumbusha matumizi sahihi ya barabara, huku George Marekera, afisa miradi wa taasisi ya AMEND, akaeleza ushiriki wao katika kupunguza ajali.
Tunapokuwa tunakutana mara kwa mara hivi, lengo letu ni nini? Kwamba barabara zetu katika mkoa wa Tanga, kila anayetumia atekeleze wajibu wake, waheshimiane na kumfanya kila anayetumia awe huru.
Tunatoa mafunzo kwa madereva wa pikipiki. Pamoja na hayo pia tuna programu yetu tunaita Mahakama ya Watoto, lakini tunaanzisha clubs za usalama barabarani kwa wanafunzi mashuleni. Tangu tumeanza mradi huu tumeshaboresha miundombinu kwenye barabara 12, lakini pia pale Usagara.
Kongamano hilo ni mwendelezo wa mradi wa utekelezaji wa shirika lisilo la kiserikali la AMEND kwa kushirikiana na Boltart Foundation ambao wana lengo la kupunguza ajali katika mkoa wa Tanga, huku wakijenga vivuko vya waenda kwa miguu hasa katika maeneo za shule za msingi. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic.